Karibu katika kipindi cha Yesu Yu Hai. Hapo unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza habari za Yesu. Habari za Yesu. Kwa neema ya Mungu tunamtafakari Yesu kama njia, kweli na uzima. Tunamtafakari Yesu kama njia, kweli na uzima, na bado tuko kwenye sehemu ya kwanza kumwangalia Yesu kama njia. Anasema mimi ndimi njia. Mimi ndimi njia. Sasa tumepitia baadhi ya aya za Biblia na tumetafakari katika hizo. Leo tunasogea tena mbele. Kabla sijakwambia aya gani tutasoma leo na kuitafakari, nitumie nafasi hii kukutakia heri ya mwaka mpya. Mungu anakupa neema. Kesho utauingia mwaka mwingine, na katika mwaka huo Mungu akukuze, akuongeze, akuvushe. Kesho tutakuwa na ujumbe maalum kwa ajili ya mwaka ujao. Kesho tutakuwa na ujumbe maalum kwa ajili ya mwaka ujao. Na leo tutasoma kutoka katika waraka wa pili wa Petro sura ile ya pili aya ya 15. Waraka wa pili wa Petro sura ya pili aya ya 15. Na kabla hatujasoma tuombe. Mungu, ninakushukuru kwa neema yako. Asante kwa kuwa umetutembeza tangu tulipoanza Januari mpaka siku ya leo, siku ya mwisho ya mwaka huu. Tunakushukuru kwa wingi wa neema yako. Tunayo imani kwa kuwa umetutunza na kutulinda katika mwaka huu. Hata utakapotupa mwaka ujao, kwa neema yako unaweza kututunza na kutulinda na kutuvusha hata tukauona mwaka mwingine mbele yake. Tunalitukuza na kulihimidi jina lako. Ninakuomba ndugu huyu anayesikiliza somo hili, ukambariki, ukamvushe, ukampe tumaini kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Basi ndugu yangu, kama ambavyo nimekwambia, tunasoma kutoka katika waraka wa pili wa Petro sura ile ya pili aya ya 15, na tunaandikiwa maneno haya. Nasema, wakiiacha njia iliyonyooka wakapotea, wakaifuata njia ya Balaamu mwana wa Beori, aliyependa ujira wa udhalimu. Aliyependa ujira wa udhalimu. Kwa hiyo tunajifunza kutoka hapa kwamba wako watu washikao njia iliyonyooka, yani wako watu ambao wameijua njia, wamemjua Yesu Kristo kama njia na wameamua kufuata, lakini wanapotea na kuiacha hiyo njia. Sasa wewe usiwe miongoni mwao, kwa kuwa Mungu amekupa neema ya kuutambua wokovu. Usikubali kabisa kumwacha Yesu Kristo. Usikubali kabisa kuondoka kwake. Usikubali kabisa kwenda kwenye njia ya upotevuni. Na upotevu wetu unatokea kwa namna ya ajabu mno. Anasema wakaifuata njia ya Balaamu. Yaani tunao watu katika ulimwengu huu wamejenga njia zao za maisha na wanajitahidi kutufundisha, kutuelekeza, kutuelimisha katika njia hizo ili tuzifuate. Yaani wanafanya bidii sana. Wamejitengenezea njia zao za kutaka kutuonyesha kwamba hizi ndio njia mtu anaweza kufanikiwa, hizi ndio njia ambazo mtu anaweza kuvuka, na sisi tunazifuata hizo, tukaiacha njia iliyonyooka, tukamwacha Yesu Kristo ambaye ndio njia inayotupeleka uzimani. Tukaanza kufuata njia za watu. Biblia inasema wakaifuata njia ya Balaamu mwana wa Beori. Kwa hiyo wakaacha njia walioelekezwa na Mungu, wakaacha njia waliofundishwa na Mungu kuifuata, wakafuata njia ya mtu mmoja. Kuna watu wanakuja kwenye maisha yetu wametumwa na shetani kabisa kuhakikisha ya kwamba wanakushawishi kwa matendo, wanakushawishi kwa maneno, wanakushawishi kwa mavazi, wanakushawishi kwa nyimbo, wanakushawishi kwa mfumo wao wa maisha, uiache njia ya Yesu Kristo. Uone kwamba njia ya Yesu Kristo haifai. Uone kwamba njia ambayo Kristo anaidhihirisha kwetu ni njia duni sana. Wao wamejijenga hivyo, wamejiimarisha hivyo, wanakuja wana nguvu kubwa ya ushawishi kwetu, kwenye jamii, kwenye mataifa, kwenye ulimwengu mzima. Yaani wana uwezo huo wa kushawishi watu wakafuata njia zao. Na ndani yake humo kuna zinaa, kuna ulevi, kuna mambo ya ukaidi, kuna umwagaji damu. Wanataka tufuate hizo njia, tuishi kwa namna wanavyofikiri wao na namna wanavyoona wao ni vyema. Balaamu alikuwa na njia yake, alipenda ujira wa udhalimu. Kwa hiyo na watu wengine wakamfuata, wakafurahi, wakaona kumbe kupata ujira wa udhalimu ni raha. Umeingia ofisini umekuta wenzako wanakula rushwa, sio njia njema hiyo. Ulikuwa umeshika njia ya Yesu Kristo, Lakini sasa kwa sababu umeingia hapo ofisini umekuta kuna kanjia fulani kamaisha, kuna kamfumo fulani kamaisha, kila mteja anayehudumiwa lazima atoe chochote kwanza cha rushwa, na wewe unajikuta unaingia kwenye hiyo njia ya udhalimu, unafuata hiyo njia ya watu waliopo hapo. Angalia sana. Mungu akusaidie, usiiache njia yake, usiache kutenda haki, usiache kusimama kwenye njia iliyonyooka. Uishike hiyo, maana ndio inaleta uzimani, inakuleta uzimani. Inawezekana umekuta kuna njia ya ofisi ulioingia. Inawezekana umekuta kuna njia wafanyabiashara wenzako wanafanya biashara, wanakimbilia kwenye ujira wa udhalimu kama alivyokuwa Balaamu. Na watakatifu wa Bwana wakaamua kuifuata njia hiyo, wakajikuta wanaingia kwenye maanguko na hali mbaya. Ukisoma katika waraka wa Yuda sura ile ya kwanza aya ya 11, kuna ole inatolewa. Waraka wa Yuda sura ya kwanza aya ya 11 anasema, ole wao kwa sababu walikwenda katika njia ya Kaini na kulifuata kosa la Balaamu pasipo kujizuia kwa ajili ya ujira, nao wameangamia kwa maasi ya Kora. Kwa hiyo hawa watu wamepewa ole. Kwa nini? Kwa sababu waliifuata njia ya Kaini, waliiendea njia ya Kaini, wakaacha njia iliyonyooka, wakaacha njia Yesu Kristo, wakakimbilia kwenye njia ya mtu mmoja. Wakawa ni watu wa kumwaga damu kama Kaini alivyomwaga damu, wakawa ni watu wa kuona wivu wengine wanapopokelewa na Mungu, kama ambavyo Kaini alimwonea wivu mdogo wake alipopokelewa na Mungu. Wakawa ni watu wasiotenda vyema kama Kaini alivyokuwa hatendi vyema. Wakawa ni watu wa ghadhabu nyingi na kukunjamana uso kama Kaini alivyokunjamana uso. Sasa wewe usije ukashawishika kufuata njia ya mtu. Hakikisha unayo njia Yesu Kristo moyoni mwako, ifuate hiyo, ishi kwa vile Yesu anavyofundisha na kuelekeza. Utajikuta maisha yako siku zote yanaelekea kwenye uzima, yanaelekea kwenye ukamilifu, yanaelekea kwenye ushindi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anakuwa amesimama nawe kwa namna ya tofauti na ya pekee sana. Nikusihi ndugu yangu, umeishika njia ya Yesu Kristo, usiiache kwa namna yoyote ile, usiiache. Usije ukageuka ukatoka kwenye hiyo njia. Na tuombe. Bwana Yesu, ninalitukuza jina lako. Nasema asante kwa ajili ya ndugu huyu anayetenga muda kusikiliza masomo haya. Asante kwa kuwa leo umetujulisha ya kwamba njia tuliyoishika ni njia ya thamani. Hatuna haja ya kufuata njia ambazo watu wa ulimwengu huu wamezianzisha, maana zote zatupeleka upotevuni, tutapotea huko. Tunaomba wingi wa neema yako uwe juu yetu. Msaidie ndugu huyu, msaidie ndugu huyu Bwana. Ameingia kwenye ofisi, amekuta kuna njia za utendaji wa ofisi na sio njia zilizonyooka. Mpe hekima, mpe ujasiri, mpe akili ndani yake aweze kusimama na kubaki kwenye njia iliyonyooka, asije kushawishika na kuingia kwenye njia za uharibifu, njia za ujira wa udhalimu, njia za mambo ya uganga, njia za mambo ya ulozi, njia za kumwaga damu, asiziendee hizo kwa jina la Yesu. Mtie nguvu ndani yake, abaki na wewe uliye njia, uliye uzima wetu, uliye kweli, abaki na wewe wakati wote katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Msaidie yeye Bwana, ndani yake awe na nguvu na ujasiri wa kuitetea njia aliyoishika, wa kuionyesha kwa watu wengine nao waifuate katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tumaini lako na neema yako visimame pamoja naye Bwana, ukamwezeshe kuifuata njia yako kikamilifu pasipo kuiacha, hata ameuona uzima wa milele katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na umpe neema yako e Bwana, anapoingia mwaka mwingine siku ya kesho, neema yako itembee pamoja naye katika mwaka mzima, aishike njia yako kwa uaminifu, ashike njia yako kwa uaminifu, atembee hivyo akikutumaini wewe na kukufuata wewe katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Muwezeshe Bwana Yesu, muwezeshe Bwana Yesu kwa wingi wa neema yako na kwa uwezo wako katika jina la Yesu. Tembea pamoja naye hatua kwa hatua. Utakapompa hiyo neema ya kuona mwaka mwingine, Bwana, simama pamoja naye, mpe uwezo, mpe nguvu ya kuiona njia yako iliyo kamilifu, hata kama imesonga sana, hata kama ni nyembamba sana, lakini Bwana neema yako iwe juu yake, aweze kuishika, aweze kuifuata katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Basi ndugu yangu, Kama nilivyokuambia ya kwamba kesho ni siku ya Jumamosi, hatuna kawaida ya kutuma masomo, lakini tutakuwa na somo fupi maalum kwa ajili ya kupokea mwaka. Tutakuwa na clip ya dakika 10 ambayo itakutia nguvu na kukuwezesha kuutazama mwaka unaopewa kwa namna ya tofauti na ya ajabu. Na kisha siku ya Jumatatu tutaendelea na somo letu kama ambavyo tumekuwa tukitiririka nalo. Mungu akutunze, Mungu akuhifadhi, na baraka yake iwe pamoja nawe. Amen.